Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kuelekea mchezo wa marudiano wa Yanga dhidi ya Zesco United kutoka nchini Zambia, Kocha Mwinyi Zahera atafanya mabadiliko, anakuambia liwalo na liwe. Kocha Mwinyi Zahera ameamua kufanya uamuzi mgumu kwa kuingiza sura mpya tatu kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Zesco United mjini Ndola, Zambia, ambao utapigwa Septemba 28 mwaka huu. Yanga inahitaji sare ya mabao 2-2 au ushindi wowote ili kusonga mbele kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya sare ya bao 1-1 jijini Dar es Salaam. Zahera anaamini kwamba sura tatu ni kipa Mkenya, na mzungumzia Farouk Shikalo, beki mzoefu Juma Abdul Mnyamani na striker Juma Balinya zitarejesha furaha ya Yanga. Kocha huyo anaamini kwamba mastaa hao waliokuwa nje kwenye mechi iliyopita wana uwezo mkubwa wa kuwavuruga Zesco, ambayo kocha wao namzungumzia George Lwandamina amekuwa akitoa kejeli za kuuzi. Mabadiliko hayo ya Zahera yanamaanisha kwamba kipa Metacha Mnata aliyefungwa dakika za nyongeza atakwenda benchi na Shikalo ambaye ni mzoefu kimataifa atasimama langoni. Kwenye ulinzi, Mapinduzi Balama ambaye ni majeruhi, nafasi yake atasimama Juma Abduli ambaye Yanga wanamwamini. Pale mbele Juma Balinya ataanza, hivyo kiungo Mohamed Issa Banka ataanzia nje, Papi Kabamba Tshishimbi atacheza kiungo wa juu. Kwenye ulinzi kushoto atasimama ALLY Mtoni Sonso, na kama kawaida na kati watabaki Yondani na Lamine Moro. Viungo wengine ni Abdulaziz Makame, Tshishimbi, Fei Toto, Faisal Salum na Patrick Siboma na PS Machine. Mbele ni Balinya na Sadney Urikhob. Kwa mujibu wa kocha Zahera amesema kuwa aliwaweka kwa maksudi benchi wakati wakicheza na Zesco. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kuwatumia katika mchezo wa marudiano huko Zambia, na ana imani wao watafanya maandalizi kujiandaa. Na mnukuu kocha Zahera anakwambia, kwa wachezaji wale waliocheza nao hapa nyumbani, wakati ninao wengine wazuri niliowaficha kwa makusudi. Zahera anaendelea kusema sura tatu mpya zitakuwepo uwanjani ambazo ni Shikalo, Balinya na Abduli, huku akiwasisitiza mashabiki kwamba wasiwe na wasiwasi, waamini wachezaji wao. Kipa Farouk Shikalo amesema kuwa mashabiki wa Yanga wasiogope. Anajua mashabiki wana wasiwasi na kauli za Lwandamina kwamba hawajawahi kufungwa kwao, ila wao wataenda kufanya mapinduzi kupata matokeo mazuri, na hiyo mechi haitakuwa na presha kama walivyokuwa nyumbani. Kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuondoka nchini Jumatatu Septemba 23 tayari kwa kukabiliana na wapinzani wao Zesco ili kuzoea mazingira mapema. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela, ambaye ni msomaji mzuri wa takwimu makini za gazeti letu ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers, nazungumzia Sport Extra, amesema kuwa namnukuu, wachezaji wameanza mazoezi ya jimu ikiwa ni program ya mwalimu katika kuimarisha kikosi. Jumatatu kikosi kitaondoka kuelekea Zambia kwa ajili ya kuweka kambi. Wachezaji wamejiandaa kushinda. Hayo ndo maneno ya Fredrick Mwakalebela ambaye ni kiongozi wa zamani wa TFF na Mtibwa, aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Kwa mujibu wa wachezaji, nikianza na Abdulaziz Makame na mnukuu, haikuwa malengo yetu kupata sare, tumefanya makosa na tutayafanyia kazi ili kushinda mchezo wetu wa marudiano tutakaocheza kwao. Kwa mujibu wa Taban Skara Kamusoko ambaye ni kiungo wa zamani wa Yanga, Taban Kamusoko ambaye anakipiga Zesco United ya Zambia amewatangazia vita waajiri wake hao wa zamani kufuatia kauli yake kuwa amejipanga kuweza kushinda katika mchezo wa marudiano. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Na ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Asante na nikutakie wakati mwema.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.